Taasisi ya Openmind Tanzania kupitia katika mradi wake wa YEID kuleta mafunzo haya ilikuwa ni kutaka sasa kuwaleta watu katika digital world, kuwaleta katika ulimwengu wa kidijitali, kuhakikisha kwamba sasa wajasiriamali wetu ambao tuliwaandaa kama taasisi kuweza kwamba wanaweza sasa kutanua masoko yao kimtandao na kuweza kufikia watu wengi zaidi kuliko ambao walikuwa wakiwafikia kabla.
Naitwa Mr. Kili Kubwa na nilikuwa hapa, nilialikwa na Openmind Tanzania kwa ajili ya kuja kuwapa mafunzo wafanyabiashara. Kwa nilikuwa willing sana kuweza kutoa haya mafunzo kwa wafanyabiashara kwa sababu nilikuwa najua ni sehemu pekee ambayo naweza nikasaidia wafanyabiashara wengi namna gani wanaweza kufanya biashara mitandaoni na kuweza kufikia wateja wao.
Mimi ni mpishi na nafanya biashara za kimitandao, lakini kabla sijapata mafunzo haya ya digital marketing nilikuwa nafanya kawaida. Leo hapa Openmind Tanzania nimepata mafunzo ambayo yanaweza kunifanya nikapata wasoko na wateja wengi zaidi, na hata hapo baadaye soko langu likazidi kuwa kubwa, nikafanya kimtandao vile ambavyo inatakiwa kutafuta wateja, masoko na biashara yangu kujulikana sehemu tofauti tofauti.
Watu wengi sasa hivi wako kwenye mtandao. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Kijana Kamata Fursa Network pale Keko, na tunafanya bidhaa zetu tofauti tofauti kama unavyoziona hapa. Kuna ubuyu, lakini hakuna mtu aliyekuwa anaujua, lakini sasa hivi kwa sababu tunajitangaza kupitia Instagram, Facebook, najua wateja wengi wataongezeka na uchumi wetu utapanda. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba vijana wenzangu tutumie vizuri mitandao ya kijamii tupate wateja, kwa sababu kupitia leo tumejifunza vitu vingi. Tumejua kwamba watu wengi kumbe wapo kwenye mtandao na biashara ni watu.
Mafunzo ya leo ambayo yametolewa na Openmind kiukweli yamenibadilisha. Najiona nimekuwa mpya kwa sababu nilikuwa nafanya biashara mtandaoni lakini kwa mazoea. Yaani kuna vitu nilikuwa navifanya ila nilikuwa sijui nini kinaendelea behind kwenye swala zima la matangazo ya mitandao, kwenye jinsi ya kuwasiliana na wateja, namna ya kumhandle mteja na kuongea naye. Lakini training ambayo tumepata leo imenibadilisha kwa 100% na nina uhakika nikitoka hapa nitaenda kuwa tofauti kabisa.
Mafunzo haya ya online marketing nimeyapata pia na nimeyapata chini ya Openmind. Hao hao wameweza kunifumbua kiakili kutoka kwenye kiza nilichokuwepo mpaka nilipofika sasa hivi. Tayari nimeshaona mwanga wa kuongeza wateja wa kutosha katika upande huo wa marketing kupitia mitandao yetu ya kijamii. Maana awali nilikuwa naelewa kwamba mitandao ya kijamii ni sehemu ya kujionyesha wewe ni nani, lakini nilikuwa sitambui kwamba unaweza ukatumia mtandao wa kijamii ili uweze kukuingizia kipato.
Kwa hiyo tunatoa wito sana hata kwa vijana wengine ambao bado hawajaweza kuingia katika programu zetu waweze kuingia, kwa sababu ulimwengu unahama katika mazingira ya kidijitali na hakuna namna yoyote sasa hivi unaweza kufikia wateja wengi zaidi kama hautoamua kupitia katika njia ya mtandao. Kwa hiyo vijana wamekuwa wakitumia mitandao kwa ajili tu ya kuchati au wamekuwa wakiposti biashara, lakini walikuwa hawajui njia sahihi za kuweza kutumia mitandao ile. Lakini leo tumeona kuna haja sasa ya kuja sasa kufanya kwa nadharia na vitendo kabisa, kuhakikisha kwamba wote walioshiriki siku ya leo wameweza kufungua accounts za mitandao ya kijamii na tumeweza kuwasaidia hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia katika level ambayo sasa wanaweza kufanya biashara zao kimtandao, lakini kitaalamu zaidi.